Wizara ya Elimu imetoa nafasi ya siku 7 kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 10 kubadilisha shule za sekondari kufuatia malalamishi kuhusu changamoto za upangaji wa shule. Hatua hii imepokelewa vyema na washikadau wa elimu, huku wazazi wakilalamikia gharama za shule na changamoto za mfumo mtandaoni. Susan Locho ana mengi zaidi.
Baada ya matayarisho ya mpito wa gredi ya 10 kuanza, wazazi walianza kuibua malalamiko kuhusu changamoto mbalimbali walizokumbana nazo.
Na walimuita na Miluki. Sasa Miluki mimi kama mama sijiwezi.
Na sasa Wizara ya Elimu imechukua hatua kwa kutoa nafasi ya siku 7 kuanzia tarehe 23 Desemba kwa wanafunzi kubadilisha shule, huku pia ikitoa mwongozo wa utaratibu na stakabadhi muhimu zinazohitajika ili kubadilisha shule kwa usahihi.
Any parent who feels that their children were not placed in the right pathway or in the pathway of their choice, they have a window of 7 days to revise. And today we came here to confirm.
Wazazi au walezi wanaweza kubadilisha shule kwa kuwasilisha ombi rasmi la uhamisho kupitia msimamizi wa shule ya awali na kuhakikisha kuwa shule wanazolenga zina nafasi. Mwanafunzi anapaswa kuwa na nambari ya tathmini ya KJSEA, matokeo ya KJSEA, cheti cha kuzaliwa, ombi rasmi la uhamisho na chaguo la masomo. Wizara ya Elimu itatoa idhini ya uhamisho, kisha maelekezo ya kujiunga mitandaoni na hatimaye mwanafunzi atasajiliwa kimwili katika shule mpya kupitia mfumo wa KEMIS. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, washikadau wa elimu wamepongeza hatua hiyo, wakisema itawasaidia wazazi na wanafunzi kuchagua shule zinazowafaa na kuelewa vyema mtaala wa CBC.
Ende kwa ofisi ya Ministry of Education wa launch, alafu waone ile shule walikuwa nataka waende. Tunatumai itakuwa ya ukweli.
Hata hivyo, katika kaunti ya Bungoma, wazazi na washikadau wanashikilia malalamiko yao. Wanasema wanafunzi wengi waliitwa katika shule ambazo gharama zake ni kubwa, huku changamoto za mtandao zikizuia zoezi la kubadilisha shule kufanikishwa.
Onelea ya kwamba nimlete karibu kwa sababu sina uwezo ya kumpeleka katika ile shule ya ubali.
Nimekuja kwa issue ya kuchukua result slip na pia kubadilisha shule. Manake ameitwa shule ya Sigalame na ambapo kwa uwezo wangu sitaweza kumpeleka kule.
Sasa wanaiomba serikali kuingilia kati haraka ili kuhakikisha wanafunzi wote wanapata nafasi katika shule zinazolingana na uwezo na mahitaji yao ya masomo. Wizara ya Elimu imepokea maombi zaidi ya 100,000 kufikia Jumanne saa 10 jioni na kuidhinisha zaidi ya maombi 2,000 huku wazazi wakihimizwa kuwa na subra.
Vitu vyenye wamesema tutumie bado ina shida, haifunguki. Hata vile tunaongea hivi bado hawajafungua.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesisitiza kuwa nafasi za kutosha zipo kwa wanafunzi wote wanaopania kujiunga na shule za sekondari ya juu, akiwarai kukumbatia fursa ya kutuma maombi ya kubadilishiwa shule.
Tuko na nafasi ya kutosha katika mashule zetu. So parents, msiwe na wasiwasi. Kama iko mwanafunzi ambaye anataka kubadilisha saa hii, you are free.
Susan Locho, Runinga ya TV47.